Barabara ya Dongo Kundu kuingia na kutoka mjini Mombasa, kila kitu kinaonekana kishwari tu, lakini baada ya mwendo kiasi unakumbana na makazi haya wenyeji waliozingirwa na mradi huu.
Wale ambao walichukuliwa data kwamba ni mali, ana minazi, ana miembe, ana migomba, hajalipwa na mradi ushapita. Hatujui tutakwenda kwa nani, tukalilie nani ili tulipwe.
Familia ni tano kutoka ukoo mmoja wakiwa zaidi ya 60, ila ujio wa barabara hii umewatenganisha, nyumba zikibaki kuning'inia na hata kupata bidhaa muhimu kama vile chakula na maji imekuwa vigumu.
Hata hivi mimi nikiondoka hapa kama siku tatu nne nje, huwa ninateseka roho kwa sababu nimeacha watoto, na kama miporomoko iliyofanywa hii, unaona mtoto akienda kule chini kweli atakuwa hai?
Ajuza huyu mwenye umri wa miaka 80 na kijana mlemavu mwenye umri wa miaka 26 wamelazimika kusalia hapa kila wakati. Wanadai bwenyenye huyo anayedai umiliki wa kipande cha ekari 300 amewahangaisha, ila kamwe hawatang'atuka hadi pale watakapopata haki.
Nizaliwa pale, kuolewa hapa, kakaa pale. Sasa kikaizaa watoto haya nini wajukuu, hasa tukaja hapa, manake pale alikuwa hapatoshi.
Hawaipingi barabara hii, ila ni uchungu na mahangaiko wanayopitia kila siku kwenye ardhi ambayo wanadai ni ya mababu yanayowakosesha usingizi. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.